Naam, wana ukuu wa Mwafrika, ni kwa kijana wenu Ibrahim Traore, Simba wa Afrika, baba wa Afrika, kiongozi anayepaswa kuwa ni rais wa Afrika kwa sababu ya uzalendo wake kwa Waafrika. Na tunaona the way hata spichi zake anapoongea haiongelei Burkina Faso. Kwenye spichi zake mara nyingi amekuwa akirifaa zaidi Afrika kwenye hotuba zake zote au kwenye mambo yoyote anayoyafanya huwa anarifaa zaidi kuhusiana na swala la Afrika. Kwa hiyo huyu ndiye Ibrahim Traore. Sasa katika mambo leo ambayo nataka kukuambia, amejenga nyumba kwa ajili ya raia wa Burkina Faso, nyumba ambazo wataishi bure, nyumba ambazo watakaa bure, kwa sababu kwa kauli yake aliyoongea amesema kila mwananchi wa Burkina Faso anafaa kuwa na paa analoingia chini yake ili basi aweze kutulia hapo kwa maisha yake mazuri, ambapo basi atakuwa amekaa hapo. Kwa hiyo hii ndiyo taarifa ambayo nikaona niwaletee ndugu zanguni ili tuweze kushare kwa pamoja, hasa katika kufuatilia jambo hili. Kwanza ameanza na ujenzi wa nyumba 1000. Nyumba 1000 kwa sababu anajenga kwa awamu awamu. Kwa hiyo ameanza na nyumba 1000 katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo Bobo Dioulasso ambako huku amewekeza vitu vingi sana huko. Tuliona hospitali ya kisasa kajenga huko Bobo Dioulasso, lakini tuliona pia ili jumba la makumbusho au kumbukumbu za viongozi wale wa Afrika akiwemo Thomas Isidore Noel Sankara pamoja na viongozi wengine pia ni huko huko Bobo Dioulasso. Lakini tuliona miji pia anataka kujenga uwanja mkubwa mzuri ni hapo kwenye huo mji wa Bobo Dioulasso, lakini na maeneo mengine na mikoa mingine. Kumbuka Burkina Faso ni taifa ambalo lina square ya kilomita za mraba 200,000 na kama na 27 hivi, ambayo ni square kilomita kwa ukubwa, lakini lina population ya watu milioni 23. Sasa amesema kila mwananchi wa Burkina Faso ana haki ya kuwa chini ya paa la nyumba ambayo imejengwa na aweze kukaa na kuishi kwa amani. Ni kwa nini? Kwa sababu kumbuka, nimekuwa nikikuambia the way ambavyo Burkina Faso imekuwa ikisumbuliwa na ugaidi ambao sasa watu raia walikuwa hawalali ndani. Raia inabidi waende wakalale mapolini alafu asubuhi warudi nyumbani. Kwa watoto hawaendi shule, ungeweza kukuta masokoni kuna bidhaa lakini hamna wanunuzi kwa sababu ya ugaidi. Hali ilikuwa ni mbaya sana katika taifa hili la Burkina Faso. Lakini hasa kutoka huko kufurumusha magaidi hao, kwa sababu pale anapambana na magaidi wengi, Boko Haram wako pale, ISIS wako pale, Tuareg wako pale na magaidi wengi wengi. Kwa hiyo kwa sababu sasa anapambana na hao magaidi na tayari ameshawafurumusha na magaidi wengine mpaka walikuwa wanamiliki migodi ya dhahabu. Imagine magaidi wanamiliki migodi, hizo dhahabu wakamuzie nani? Wakaja kugundua mambo ni yale yale tu, wanaofadhili makundi ya kigaidi sio wengine, ni watu kutoka nje ya Afrika. Kwa hiyo ameamua sasa kujenga au kuwajengea nyumba awa wakazi wa Burkina Faso na kuanza na nyumba 1000 ambazo nyumba hizi basi zitakuwa zimewafaa sana awa raia ambao ni raia wa Burkina Faso. Sasa swali linakuja, pesa mwamba anazitoa wapi huyu Ibrahim Traore? Kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika waga wanadai kuwa bila mikopo, without loans, hatuwezi kufanya maendeleo, we cannot develop, kwa sababu lazima tuwe na mikopo alafu ndio tuweze kufanya maendeleo. Na nchi zingine viongozi wengine kabisa wanakuambia bila mikopo haiwezekani. Lakini wakati huo tukirudi kwa Traore, alikuwa amepiga chini IMF, amepiga chini World Bank na maendeleo yote anayoyafanya. Kumbuka tumekuwa tukiripoti vitu mbalimbali anavyovifanya hapa. Tumeripoti viwanda vya nyanya viwili alivyovizindua tayari ndani ya Burkina Faso. Tumeripoti hapa juzi, nilikuwa na ripoti kuhusiana na mashamba ya nyasi za ng'ombe, kwa sababu anaepusha migogoro ya wafugaji na wakulima.
Lakini maana ile wanaita nomadic life, kwa no more nomadic life in Burkina Faso. Kwa nini? Kwa sababu wale wafugaji huwa wanahamahama na mifugo yao kwa ajili ya kutafuta malisho ya mifugo yao. Kwa wanajikuta humu njiani wamelisha mpaka mazao ya wakulima, mahindi, sijui wakuta ngano, labda wamelisha mihogo, wamekuta viazi, ng'ombe wamekula, kunakuwa na kesi na migogoro ya namna hii. Lakini na hapa tena kuna kitu kingine tena amekifanya, kuweka ufugaji wa samaki wa kisasa ambao ufugaji huu hautaua mazalia ya samaki katika ziwa au mito ambayo iko kule ndani ya Burkina Faso. Lakini pamoja na hayo, tumeripoti kuhusiana na kiwanda cha tambi ambacho amekufungua ndani ya taifa la Burkina Faso. Ukiachilia hiyo, tumeripoti kuhusiana na kiwanda cha unga wa ngano ambao unga wa ngano kita uwezo wa kuzalisha tani 100 daily kila siku, na ngano wameilima pale pale. Maana tangu Ibrahim Traore aliponunua yale matrekta 400, water pump zile 710, pawatila 239 na zile pikipiki 714, baada ya pale wamezalisha nafaka tani milioni 150. Maana yake hii sasa wakiendelea hivyo, ina maana wataizidi mpaka Ukraine kwa uzalishaji, kwa sababu Ukraine ni wazalishaji wakubwa sana wa ngano na mafuta pia, na Urusi pia vile vile wanaweza wakaizidi pia, kwa sababu mwamba ameamua kuwa tunataka tuende na tufike mahali ambapo tumepakusudia kuweza kufika. Sasa swali likawa linakuja, kama mikopo amekataa, amevunja uhusiano wa kidiplomasia na mataifa ya nje, je, fedha hizi Ibrahim Traore anazipata wapi? Kwa sababu tunakumbuka wakati anaanza kushughulika na migogoro hii kwa ajili ya usalama, walimshauri kuwa tuweke pasenti fulani au tuweke tozo kwa wananchi kwa ajili ya kununua hivi vifaa kwa ajili ya kupambana. Mwamba alikataa, alisema hapana. Sasa fedha anakozipata ni kuwa aliamua kabisa kupunguza matumizi ya serikali. Nataka hapa unielewe vizuri. Aliamua kupunguza kabisa matumizi ya serikali. Ndio maana kwa kwanza yeye mwenyewe akaamua kuwa asinunue ma V8 SUVs, haya magari ambayo unakuta gari moja ni milioni 700. Alafu msafara huo unakuwa na magari sijui mangapi, yani viongozi wa Afrika wengi nafikiri mnaonaga nyinyi wenyewe, unakuta magari yake anatumia magari na anaenda tu kuzindua mradi wa bomba ambao anaambiwa huu mradi umegharimu labda milioni 50, lakini anaenda na magari 100, na magari yenyewe ukiangalia bei zake hayo magari ni yale magari ma SUV ambayo ni magari makubwa. Kwa hiyo ndivyo, lakini Ibrahim Traore yeye aliamua kuondoa hayo matumizi yote, anatumia Toyota Land Cruiser 77, yes, 70, yes, ni 70 series, yeah, 70 series Land Cruiser ya 70 series, ni gari ambayo sidhani kama hata milioni 50 inafika. Alafu kwenye msafara wake wakuta magari manne tu. Kwa hilo aliamua kuanza nalo. Kitu cha pili, aliamua kuwashushia mshahara hawa wanasiasa kwa 30%. Wanasiasa, maana wanasiasa unakuta amekaa tu bungeni pale hivi, wakati mwingine anasinzia na wakati mwingine anapiga piga tu ile meza hivi, lakini ni hela inaingia. Wakati mwingine yeye ni kuitikia tu ndio au hapana, lakini ni pesa inaingia. Kwa hiyo akaamua kupunguza kwa wanasiasa pamoja na mawaziri, akaamua kuwapunguzia kabisa mishahara yao kwa 30%. Alafu akaamua kuongeza mishahara kwa 50% kwa watumishi wa umma kwa ajili ya kuwainua watumishi wa umma. Kwa hiyo ndio maana mnaona juzi juzi hapa alivunja baraza la mawaziri, alafu mawaziri wengi amewaweka askari. Hawa ni makamanda hawa katika jeshi, kwa sababu najua askari ni watu ambao wanajeshi ni watu ambao wamenyooka hivi. Yaani ukimwambia fanya hivi atafanya, fanya hivi atafanya, weka hiki Mnakumbuka hata Magufuli alikuwa mara nyingi sana anateua wale askari wale waliostaafu na nini, ndio anawapa kazi, kwa sababu wale ni watu wamenyooka, wana discipline. Lakini sio wanasiasa. Wanasiasa ni wezi, ni waongo, wajanja wajanja, wezi wakubwa, majambazi wakubwa wanasiasa. Kwa ndio maana yeye Traore na akaamua kuweka askari, kwa sababu askari ni mtu wa kufuata oda. Ukimpa oda ni hivyo hivyo yani. Maana askari unajua wasemaga mafunzo wanayoyapata, hata akiambiwa Chomeka kisu shingoni kwako. Yaani ni kama ni order ni hivyo atafanya hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo aliamua kupunguza kabisa hayo matumizi. Ndio maana unaona hata magari ameamua kuleta magari ya umeme, sio ya mafuta. Sio mara nyingi tena tuanze kuandikiana mafuta, tumetumia mafuta. No, ameamua kuleta magari ya umeme ambayo yatakuwa yanatumika na maofisa wa serikali. Kwa pale manake vituo vya kuchajia vipo, wewe gari unaona imeisha, nenda kachaji. Ndio maana ameanzisha kiwanda pale cha nini, cha Itawa, gari ya umeme ambayo gari hii ikichajiwa inaenda kilomita 350. Alafu kujaa chaji yake ni dakika 30 tu, nusu saa imeshajaa, na ukienda unaenda kilomita 350. Ndio maana kwa nini? Kwa sababu inawezekana tukiamua kupunguza matumizi katika hizi serikali zetu za Kiafrika, matumizi yasiyokuwa na lazima, kwa sababu serikali nyingi za Kiafrika unakuta bajeti yao labda let's say ni bilioni 100 kwa mwaka, alafu bilioni 85 ni matumizi ya serikali, watumishi wa umma, alafu bilioni 15 ndio unaambiwa zinaenda kwenye maendeleo. Hamuwezi mkapiga hatua kwa namna hiyo. Yaani kwa namna hiyo inabidi hizi bilioni 15 ndio yawe matumizi ya serikali, bilioni 85 ziingie kwenye miradi mbalimbali, ziingie kwenye maendeleo. Ndivyo tunavyoweza tukaendelea. Ndicho alichofaulu Ibrahim Traore. Lakini mbali na hapo, ana madini pale, migodi ambayo ilikuwa inamilikiwa na watu wa nje, hata kodi hawalipi. Ndio maana nilikuambia hapa kuhusiana na Traore kuwa amewaumbua Dubai, kwa sababu Dubai wanaonekana tu kwa mwaka 2016 kuja mpaka 22 hapa wametorosha tani za dhahabu zaidi ya 5,000 ambazo hazijalipiwa kodi, kwa sababu kwenye serikali za Afrika hazionekani, hauwezi ukazitrack kwenye serikali za Afrika. Kwa maana yake hizo ni dhahabu ambazo zimeenda Dubai lakini hazijalipiwa kodi. Lakini Dubai ni mnunuzi tu, ni wapi zinakuelekea? Huko kwenye mataifa ya watu wengine. Kwa ana migodi pale, alipovunja uhusiano na manyang'au, ile migodi sasa kaileta serikalini na wakaanzisha benki pale katika taifa la Burkina Faso, na kwa namna hiyo basi fedha zote zinaingia pale, na wamedhibiti kabisa rushwa, wamedhibiti kabisa ufisadi. Ibrahim Traore huyo amedhibiti kabisa uwizi katika serikali yake. Kwa hiyo ndio maana unaona mtu kama mshahara wake ni milioni 2, atakula milioni 2 hiyo hiyo, sio tena aanze ujanja ujanja huko. Mtu ana mshahara mnajua kabisa ni milioni 2, alafu unakuta anamiliki jumba la bilioni 4. Amepata wapi hizi fedha? Kwa sababu amepiga. Kwa hiyo haya ndio yanayofanya Ibrahim Traore aweze sasa kufanya maendeleo anayoyahitaji kuyafanya na kuwajengea raia wake makazi au kuwajengea nyumba kama hivi alivyojenga. Wanaukuu wa Mwafrika, ninawashukuruni sana. Asanteni kuendelea kutusupport kwa kuangalia video zetu, kusubscribe, kulike na kushare. Mwenyezi Mungu awabariki sana.